Nimesema kwamba mimi bado ni mshamba ingawa naishi mjini, lakini nataka nijue tu kwa umaizi huu upelelezi unafanyika vipi, na kama ni kazi ya upelelezi wanaoifanya wakina nani? Maanake si watu ambao wamequalify katika kufanya kazi hili swala, wanakwama wapi? Kwa nini? Nataka kujua.
Watoto ni miongoni mwa waathirika wakubwa wa vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia, ambapo takwimu zinasema kuwa watoto waliathirika asilimia 92.8 na wanawake ni asilimia 7.2. Akiwasilisha takwimu za ukatili na udhalilishaji wa kijinsia kwa wanawake na watoto, mtakwimu kutoka kitengo cha makosa ya jinai, madai na jinsia katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Zanzibar, Ramla Hassan Pandu, anasema jumla ya matukio 97 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yaliyoripotiwa mwezi Disemba 2021. Matukio hayo yameongezeka kwa asilimia 7.8 kutoka matukio 90 kwa mwezi wa Novemba 2021.
Jumla ya matukio 97 ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia yameripotiwa kwa mwezi wa Disemba 2021. Wengi wao walikuwa ni watoto asilimia 92.8 na wanawake walikuwa asilimia 7.2. Aina ya matukio ya ukatili na udhalilishaji na mchanganuo wake. Matukio ya kubaka ni 53 sawa na asilimia 54.7, kulawiti 14 sawa na asilimia 14.4, kuingilia kinyume na maumbile 8 sawa na asilimia 8.2, kutorosha 4 sawa na asilimia 4.1, shambulio la aibu au kukashifu 7 sawa na asilimia 7.2 na shambulio la kawaida ni 11 sawa na asilimia 11.4.
Akitoa taarifa za wilaya zilizoongoza kwa mwaka, Ramla amesema wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa na matukio mengi ukilinganisha na wilaya nyingine ambapo ilikuwa matukio 290, ikifuatiwa na wilaya ya Magharibi B matukio 182 na wilaya ya Kusini matukio 35.
Wilaya ya Magharibi A imeripotiwa kuwa na matukio mengi zaidi ukilinganisha na wilaya nyingine. Matukio ya mwaka mzima ni 290 ikifuatiwa na wilaya ya Magharibi B ambapo yameripotiwa matukio 182. Ambapo Kusini sasa imeripotiwa kuwa na matukio mengi zaidi kuliko wilaya nyingine zote, matukio 35 kwa mwaka mzima.
Wakitoa wito kwa jamii, mrakibu msaidizi wa polisi mkuu wa kitengo cha takwimu kutoka makao makuu ya polisi Zanzibar, Ramadhan Himidi Haji, na inspekta wa polisi kitengo cha dawati la kijinsia kutoka makao makuu ya polisi Zanzibar, Makame Haji Haji, wamesema ni vyema kwa jamii na taasisi mbalimbali kuendelea kutoa ushirikiano ili kesi hizo zisiwe endelevu.
Tofauti ya matukio 50. Kwa hali bado sio nzuri sana. Na tukiangalia kwa upande wa kulawiti, mwaka 2020 alikuwa 102, wakati mwaka 2021 ni 177. Kwa hiyo watoto wetu hawa ndo ambao walikuwa ni tegemezi kwa taifa la kesho, wameharibiwa, na tujue kwamba hali hatuko salama kama alivyosema.
Ninachosisitiza zaidi kwamba tuimarishe labda ushirikiano, ile coordination kwa jamii, taasisi, kwa sababu taasisi ushirikiano ni mzuri. Lazima turudi kwa jamii, ule mwamko tuimarishe kwa jamii, kwamba kwa sababu tukiangalia hii takwimu ilipolewa, kesi nyingi zimefungwa na kesi nyingi ziko kwenye upelelezi. Kwa hiyo ukilinganisha kesi zinazopata conviction ni chache kuliko kesi ambazo zinafungwa.
Kwa upande wake, mkuu wa kitengo cha jinsia kutoka Wizara ya Afya, Halima Abdurahman Omar, amesema jamii bado inahitaji kujenga mazingira rafiki na watoto wao ili kuzuia vitendo hivyo katika jamii.
Mimi kwa upande wangu naomba kuendelea kuhimiza suala zima la kinga kwa wananchi kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tuzidi kukinga, kuzuia vitendo vya ukatili na udhalilishaji visitokee. Baadhi ya sababu zimo ndani ya uwezo wetu wananchi, kwa sababu kuna matukio mengi yanayotokea ndani ya mazingira yetu yanayosababishwa na sababu kadhaa ambazo kuwa zimo ndani ya jamii zetu tunazoishi, yakiwemo masuala ya malezi, masuala ya kuvunjika kwa ndoa, Ni masuala ambayo kwa tunaweza tukayafanyia kazi, tukayarekebisha haya. Zikishavunjika ndoa, watoto wanabakia kuzurura. Mara nyingi mababa wanatelekeza watoto wao, anamwachia mama. Matokeo yake watoto wanazurura ovyo ovyo, wanakuwa hawana usimamizi mzuri. Na pia vile vile inakuwa masuala ya huduma pia ni changamoto. Lakini pia ndani ya jamii zetu kuna masuala mazima ya kwamba kuna muhali mkubwa sana, na ndio hayo yanachangia hata pengine kesi nyingine zisipate ushahidi wa kutosha na zikaweza kushughulikia.
Mapema wakili wa serikali kutoka ofisi ya mkurugenzi mkuu wa mashtaka DPP Zanzibar, Khamis Osman Abdulrahman na hakimu wa mkoa Naila Abdulbasit Umea wanasema.
Sinaona kama kuna ulazima sasa hivi au ni majukumu yetu sisi sote, sio sisi tu mahakama, watendaji wote mkiwemo wenyewe waandishi wa habari, kuyaangalia zaidi haya maeneo. Yaani inamaanisha kuyafikia zaidi, kwa sababu kuna baadhi ya wakati pengine hayafikiwi zaidi ukilinganisha na mijini na sehemu nyingine. Inawezekana hiyo ndio sababu ambayo inapelekea haya matatizo. Lakini vile vile kuongezeka kwa matatizo haya ya udhalilishaji haimaanishi kwamba eneo hilo tu ndio yapo. Kuna maeneo inawezekana ukaona kwamba hamna ile idadi kubwa, lakini pengine tu hawaripoti. Na kuna maeneo unaweza ukaona yameongezeka kwa sababu tu wao wana umuhimu wa kuripoti. Kwa hiyo masuala haya ni masuala ya kufanywa research. Napendekeza kwamba masuala haya ya udhalilishaji, kupanda na kushuka kwa idadi ya hii idadi ya udhalilishaji kunatakiwa kufanyike research, lakini vile vile tuyatizame haya maeneo ambayo yanaonekana kwamba yamezidi. Yamezidi kwa nini? Sisi tupo na kweli haya yanafikiwa zaidi.
Sheria yetu sisi iko vizuri sana. Tatizo linaloonekana sasa hivi, jamii yenyewe kwanza haijawa na utayari au ule usubutu wa kufanya haya masuala yakaisha. Lakini la pili, kuna mwenzangu alizungumza hapa akasema uwajibikaji. Hili swala la uwajibikaji maana yake anazungumzia kwa taasisi zote, ikiwemo DPP, ikiwemo mahakama, ikiwemo polisi, ikiwemo watu wa ustawi, sote tuwajibike inavyopasa kuwajibika.
Wakitoa maelezo baadhi ya waandishi wa habari kutoka ITV, Faruk Karim na Malik Sharani kutoka Zanzibar Cable, wamesema ili vitendo hivyo viondoke nchini ni vyema kuongezwa adhabu kali kwa watendaji wa masuala hayo.
Nikija kwenye swala la udhalilishaji kijinsia kwa wanawake na watoto, almost watoto ni 90, idadi ya watoto 90, asilimia 92 ukilinganisha na Novemba nafikiri imepanda zaidi. Don't you think kwamba pawe na sheria kali zaidi kuhusu hasa kwenye watoto, kwa sababu watoto ndio waathirika? Serikali inasema sheria ipo, sheria kali, lakini bado watu wanaendelea kufanya, na nyinyi mna insist kwamba tufanye elimu. Nyinyi wenyewe binafsi hamuhisi kwamba hii sheria ibadilishwe, sheria iwe ngumu zaidi? Kwa nini hamzungumzi kwenye lugha hiyo, lakini kila siku mnakuja kuzungumza lugha ya kutoa elimu? Elimu inatolewa kila siku.
Kuhusiana na matukio ambayo yametajwa kwa mujibu wa ripoti, mengi yanafanyika majumbani. Wapita njia wametajwa ndo asilimia 99 ni wapita njia ambao wanawakumba watoto wanayapeleka majumbani. Sasa eneo hilo la majumbani tuangalie labda watoto hapa tunawalea katika mazingira gani hapo, kutoka ofisi, kutoka wapi, mazingira jinsia na watoto, si ndio? Wanaolitaja hapo mazingira nayo yanatajwa, majumba, maboma. Tuwalee katika mazingira yepi, ukizingatia kwamba wakati mwingine huyo mtoto ambaye anabakwa sio labda wale watoto ambao mama yake na baba yake wameachana, hata baba zao na mama zao wapo na watoto wanafanywa hivyo vitendo. Sasa mazingira gani ambayo haya yatakuwa mazingira maridhawa katika kumlea malezi ya mtoto?
Matukio 81 kati ya matukio 97 yaliyoripotiwa yapo chini ya upelelezi wa polisi na matukio 8 yapo ofisi ya mashtaka na 8 yapo mahakama. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Madi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.
Mozal Trading Enterprises ni wauzaji na wasambazaji wa bidhaa bora kabisa zitokanazo na mazao ya nafaka kama vile unga wa mahindi chapa Mozal una nguvu na laini, na mchele bora chapa Mozal wenye harufu nzuri na ladha tamu. Pia Mozal Trading Enterprises Ni mawakala na wasambazaji wa bidhaa mbalimbali kutoka kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited visiwani Zanzibar, kama vile vinywaji vya aina mbalimbali, sabuni za kufulia na sabuni za kuogea, unga wa ngano na sembe, mafuta ya kupikia, maji, kamba za katani na bidhaa nyingine nyingi. Wanapatikana Michenzani, jengo la Thabit Kombo na godown lao lililopo Mwanakwerekwe visiwani Zanzibar. Kwa upande wa Unguja, wasiliana nasi kupitia nambari 0773 850 800. Kwa upande wa Pemba tunapatikana Kilimandege. Wasiliana nasi kupitia nambari 0717 850 800 au email address mozartradingenterprises@gmail.com. Safiria Mozart Trading Enterprises.